Yes, bana, wakati ambapo siku chache tu zilizopita tulikupa ripoti ya Simon Happygod Msuva kuachwa na klabu yake ya JS Kabylie ya kutoka pale nchini Algeria. Kuna ripoti kwamba Simon Happygod Msuva yupo kwenye rada ya moja ya klabu kubwa sana kutoka ndani ya ardhi ya Tanzania. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Karibu tuzungumze kuhusiana na ishu ya mshambuliaji huyu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, nyota wa zamani wa klabu ya Young Africans Simon Happygod Msuva. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media kuendelea kuwa kwanza kuzinyaka na kuwa na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo, kisiasa, kiuchumi, burudani, lakini pia tamthilia na vitu vingine kama hivyo. Sasa taarifa ni kwamba mabosi wa Yanga wamerudi tena kwa mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Simon Msuva wakitaka kufanya mpango mkubwa wa kumsajili haraka kupitia dirisha dogo baada ya kuachana na klabu ya JS Kabylie ya pale nchini Algeria. Sasa Msuva ametemwa na klabu hiyo sambamba na mshambuliaji mwingine mkongwe, namzungumzia Hichem Mukhtar ambaye yeye pia ni raia wa Algeria, na wote ni kutokana na viwango vyao kutokumvutia kocha ambaye ameingia pale, kocha Luis Almeida ambaye huyu kocha ni raia wa Ureno. Tangu kocha huyo atue JS Kabylie, Msuva alishindwa kuwa mchezaji muhimu wa kikosi cha kwanza kutokana na mfumo wa Mreno huyo kumkataa. Hivyo kwa muda mrefu alikuwa akitokea bench na wakati mwingine akikosekana kabisa kikosini kwa kuishia kukaa jukwaani tu kama watazamaji wengine. Lakini kutemwa kwenye nyota huyo wa zamani wa Moro United, Yanga, Difaa El Jadida na alipita pia Wydad Casablanca, imekuwa ni kama kurahisishiwa pia kazi kwa mabosi wa Yanga waliokuwa wakisaka saini yake tangu katika dirisha kubwa lililofunguliwa Agasti 31 mwaka huu, kabla yeye mwenyewe kuamua kutimkia huko Algeria kwenda kujiunga na klabu ya JS Kabylie. Kutokana na hali hiyo, Yanga kwa mara nyingine tena imejitosa mapema kuwania saini ya Msuva haraka, ikitaka kumrudisha klabuni hapo ili aje kuongeza nguvu hasa katika eneo la ushambuliaji. Msuva alipita Yanga pale. Alipitaga Yanga kipindi hicho kabla ya kwenda kucheza soka la kimataifa. Na habari za Msuva kuachana na Kabylie imekuwa ni njema sana kwa Yanga kutokana na ukweli kwamba klabu hiyo kwa sasa ipo katika mchakato wa kusaka mshambuliaji mwenye makali kuja kuongeza nguvu katika kikosi hicho kilichofunga jumla magoli 30 katika ligi kuu kupitia michezo 10 ambayo amecheza, uwiano wa magoli matatu hivi katika kila mchezo. Mabosi wa Yanga wanaamini kuwa Msuva licha ya kutemwa na JS Kabylie bado ana nguvu ya kuja kufanya kitu ndani ya klabu hiyo ama ndani ya kikosi hicho. Na kwa mujibu wa gazeti maarufu pia la michezo hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti linaeleza kwamba bosi mmoja mzito wa juu wa Yanga amewasiliana na Msuva akimtaka kufikiria haraka kujiunga na klabu hiyo ya zamani wakati akitafuta akili mpya. Kabla ya kuondoka nchini, Msuva aliipa taji pia ama mataji Young Africans ama Yanga mataji kadhaa pia kama mfungaji bora wa ligi kuu misimu miwili pia ambayo alicheza ikiwa ni misimu miwili tofauti ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Sasa taarifa iko hivyo, na kuhusiana na lile dili la Sowah inaonekana kama lenyewe halijaenda vizuri. Mbali na Msuva, Yanga inahusishwa sana pia na Jonathan Sowah, nyota wa Medeama ambaye juzi aliwatibua na Yanga kwa alichokionyesha katika mechi dhidi ya Yanga kisha kumkataa kupitia mitandao ya kijamii. Wengine ni Sankara Karamoko anatajwa sana, ana mpango wa kutoka wananchi akitokea ASEC Mimosas, na Ranga Chivaviro nyota ambaye alikuwepo pia Afrika Kusini pale, lakini sasa hivi bado yupo Afrika Kusini akibadilisha timu kutoka Marumo na sasa inaitumikia Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Mimi ni Nahodha mstaarabu Jacob Mlai, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki. Hizi ni taarifa za usajili kumhusu Msuva na taarifa nyingine za usajili ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans. Ciao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725.
Au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.